Mara nyingi RTO na safu yake wamekuwa wakitoa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya moto ambayo ni magari lakini na pikipiki. Lakini pia wamekuwa wakitoa kwa jamii ambao pia ni watumiaji wa barabara mara kadhaa siku zote. Lakini kundi hili ambalo ni muhimu sana linalochukua jukumu la kuendesha vyombo vya serikali limekuwa likisahaulika. Lakini kwa nafasi hii RTO nakupongeza sana kwa kukumbuka kundi hili. Hii umetukumbusha kwa sababu siku zote tunajikuta kwamba ni rahisi kujenga nje, kutengeneza nje, ndani ukasahau. Sasa tulikuwa tunaendelea huko nje, ndani kwetu tulisahau. Hii ni pongezi kubwa sana. Lakini sasa niwaombe tu kwamba kwa mwitikio ama muono huu ambao mkuu wetu wa usalama barabarani ameliona na kukumbuka na kulifanyia kazi, basi sisi hapa tulioitwa tuwe makini na tuwe tayari kwenda kuyafanyia kazi yale tutakayoweza kukumbushwa. Hiki ni kikao kazi. Kwa nini? RTO ni serikali, amekumbuka vijana wake ambao ni serikali pia. Sawa jamani? Sasa katika hili ningependa mkazingatia mambo yafuatayo. La kwanza, nyinyi ni madereva. Hiyo ni ajira. Dereva unatofautishwa tu pale unapokuwa unafanya katika eneo fulani na eneo jingine. Ukiona hapa nimeona tumetoka kwenye taasisi ambazo ni nyeti, wako TANESCO, lakini wako TMDA, wako TARURA, wako waliotoka halmashauri, wako waliotoka maeneo mbalimbali, madini na wapi. Unakuta wote mnafanya kazi ya kutekeleza majukumu ya serikali moja kwa moja yaliyo nyeti kwa mustakabali wa kuona kwamba taifa letu linatoka tulipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana hiyo basi, ningependa mzingatie kwamba nyinyi ni madereva, lakini ni madereva mnaotumia vyombo vya moto vilivyotengenezwa na wanadamu wengine. Sawa vijana? Sasa basi, sheria za usalama barabarani hamjapewa nyinyi kwamba mmetolewa kwenye kuzitekeleza. Kuna exemption ya usalama barabarani kwamba haipo. Kwa hiyo sheria hizi za usalama barabarani zinazungumza kwa mtumiaji wa barabara awaye yote. Unaendesha chombo cha serikali, unaendesha chombo chako binafsi, unaendesha chombo cha aina cha taasisi binafsi, wewe unatakiwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Hauna kinga ama haujaondolewa katika kutekeleza majukumu na sheria hizo za usalama barabarani. Lakini pia hata ukiwa unatembea kwa miguu, kumbuka kwamba lazima uzingatie sheria za usalama barabarani. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba matarajio ya kule tunakokwenda na kazi tulizopanga kufanya basi tuzifikie na tuzitekeleze. Tunapoendesha magari yana STK, STJ, PT, UT, JW, yani sisi wote vile ni vyombo vinatakiwa viendeshwe kwa kufuata kanuni na sheria za usalama barabarani. Lakini jambo jingine la kuzingatia ni kuhakikisha kwamba usalama barabarani unataka wewe uwe salama, lakini wa kwanza kuhakikisha usalama ni wewe ambaye uko eneo husika, unayetumia barabara kwa chombo ama kwa miguu.
Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi kwa Majina ni Melo George Buzeba, ni RTO Mbeya. Kama ulivyoona leo tuko na semina ya madereva magari ya serikali. Huu ni utekelezaji wa maelekezo ambayo mkuu wa jeshi ameyatoa, lakini pia msisitizo ambao umetolewa na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani baada ya kuona haya matukio ya hivi karibuni ambayo yanawahusu magari ya serikali na wanakuwa madereva ni madereva wa serikali. Kwa hiyo tumeona tufanye semina hii fupi kwa madereva wote, kama ulivyoona wametoka wilaya zote, wametoka idara zote. Lengo ni kuwakumbusha madhara au athari ambazo zinatokana na wao kukiuka sheria za usalama barabarani ambazo mwisho wa siku zinapelekea kutokea kuwepo na hizi ajali za barabarani ambazo tumeona zinakuwa ni mbaya zaidi, na kila zinapotokea tunaona kwamba zinagharimu maisha ya watumishi wa serikali wengi, na hasa watumishi ambao pengine ni wataalamu, tunaona wanakuwa wakipata madhara kupitia ajali hizi. Kwa hiyo lengo letu kama nilivyokuambia ni kutaka kuwakumbusha madereva wa serikali waweze kutambua athari zinazotokana na wao kutofuata sheria za usalama barabarani, athari zinazotokana na ukiukwaji wa sheria za barabarani ambazo zinapelekea vitendo hivi vya ajali au matukio ya ajali za barabarani ambayo yanagharimu maisha ya watu. Kwa hiyo tutawakumbusha kama nilivyosema, tutawakumbusha sheria mbalimbali za usalama barabarani, lakini pia kuwakumbusha wajibu wao na kuwakumbusha pia kwamba hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, lakini pia kuwakumbusha kwamba sisi kama serikali, hasa jeshi la polisi, wasimamizi wa sheria za usalama barabarani, tutachukua hatua dhidi ya madereva wote ambao watakuwa wanakiuka sheria za usalama barabarani, kwamba hii tumeona kwamba tuwaite, tuwaelekeze, watambue kwamba pindi sasa watakapokuwa wanavunja sheria hizi, tunapochukua sheria na ni hatua kali, kusiwepo na manunguniko kwamba labda mimi ni mtumishi au mimi ni mtu wa namna gani. Lengo kubwa ni hilo.